Ulisikia ule dem akisema hakuwa amekaa siku 10.
Hajaka hapo.
Matako
Okay, when I say haijakauka, it means ile mafuta walinieka kwa haijashikana vizuri.
Matako imewaka moto hivi. Rasa huwezi kaa down. But unajua walikuwa wamefika mahali walikuwa very creative na hizo adverts.
Na hizo adverts, yeah.
Hazikuwaga bedhe ulikuwa unashikanisha kama wewe ni mjanja. Kama unaweza kumbuka advert za kitambo za CD, zilikuwa poa sana, zilikuwa mbaya.
So issue ni watu wa kushikanisha, so ndio maana kutoka hapa.
Issue ni watu ni washerati. Usherati ndio.
Wagwan, wagwan.
Nairobi mmeamua ni kukulala nyama kwa nyama.
Law abiding citizens.
Ya kwanza ndio pia eke roho.
Juu sasa at this day and age, we mbona tuko na new HIV infections at this late?
Citizen. Yes. Yaani Nairobi imeshinda Kisumu.
But sasa tena I think ni ilikuwa a global nini research ama ilikuwa tu Kenya?
Apparently. I think ni ya Kenya ni juu ya jana. Jana ilikuwa World Health nini? AIDS Day. HIV AIDS Day kitu 1st December inakuwaga sensitization ya ukedi.
Yaani wa Kenya mliamua tu mkulana bila.
Sasa Nairobi imebeba trophy hivi.
Unajua nimekumbuka tukiwa high school kuna wase walikuwa kuja kucheza set books. Sasa walikuwa wanakujanga like wanatu convince mkitoka hapa nje vaeni viatu. Sasa sijui kama sasa walikuwa nadhani ni viatu viatu. Watu hapa wanajua ni viatu.
Amani hawaelewi. Ilikuwa sheng ya tao hiyo. Kwanza hizo set books ilikuwa kafiti though.
Sasa ona tuko wapi?
Sasa Nairobi ndio inaongoza. Number 1.
Wazee.
Hiyo kitu imenishtua. Hiyo ni very alarming.
By the time mkulana huku nje.
Wase wanakula na roho. Yaani wase siku hizi mnapima na ukedi na macho.
Huyu anakaa.
Na maugonjwa zingine juu si ukedi tu.
Huyu hawezi kuwa nayo. This one can't happen.
Mnapimana na macho.
Eh?
That's crazy.
Lakini I think ni ina okay, ni age, iko na age. Hata ukiangalia hiyo data iko na a certain age that is so affected. Na ni around between 18 to 32.
35 hapo.
32 35 hapo. So uko like
Lakini hao ndio wanapiga sherehe. Lakini ukiimagine na tuko December venye watu wanapiga sherehe. Una imagine venye hiyo kitu ni alarming. Wase ni wagonjwa.
Sasa unaona hiyo data yenye wame release.
Wase ni wagonjwa that much.
Hiyo data wame release. Mazee juu warudi back to the drawing board, atoe data nyingine Januari juu we kutakuwa kumechomeka zaidi.
Kuna kumechomeka. Hata niliona kwa mneti Femi One alikuwa ametokea akapost akasema, mazee, wase wanani kujichunga.
Mmeona the new statistics of HIV and AIDS. Wanasema the newly infected people ni aged between 15 and 34 na wana make up to 54%. Guys, it's time tuache kupima na macho. Unaona mse mniu una meet, unampima na macho. Umse ako na mse mwingine ana trust pia alimpimanga na macho. Na huyo mse alipatananga na yeye pia, huyo mtu mwingine pia ako na mtu mwingine ana trust alimpimanga na macho.
Anasema mazee wase wanani kujichunga kwa imefika place mazee wase wana hiyo ni very alarming buda.
Alafu unajua ile advert ya Nameless je una yako irudishwe kwa TV.
Yeah.
Irudishwe kwa TV.
Kuna need campaign lakini hii ni kumaanisha yani wase wana have sex that much.
Yeah? Alafu unajua tena unaona hizi advert za condoms na nini zilitolewa kwa ni kama pombe, like after before 10 sidhani utaiona advert ya kitu kama hiyo before 10 PM.
Yes, CD.
Huwezi ona hadi pombe
But unajua walikuwa wamefika mahali walikuwa very creative na hizo adverts.
na hizo advert, yeah.
Hazikuwaga bedhe ulikuwa unashikanisha kama wewe ni mjanja. Kama unaweza kumbuka advert za kitambo za CD, zilikuwa poa sana, zilikuwa mbaya.
So issue ni watu wa kushikanisha, so ndio maana kutoka hapa.
Issue ni watu ni washerati. Usherati ndio iko juu, issue hata sio hiyo. Issue ni usherati ndio iko juu. Hiyo ni kumaanisha wasee manzee, wasee wa huku nje wanakulala mbaya. Lakini ukiimagine na ile rate yenye wasee wanapiga sherehe.
Yeah.
Eh?
Alafu unajua I think tume evolve design. Kulikuwa na sherehe about 20 years ago, sio the same way wase wanapiga sherehe sahi.
Ni kweli.
Like vitu zimeevolve, club zimeevolve, drugs zimekujambia.
Drugs zimekuja mpya. Mwezeni ni kweli.
Manze kwanza unapata msee na tu zombie, alafu unajaribu kumake coherent conversation na yeye, alafu kidogo kidogo unafanya hivi.
Ametoa sijui nini, amekavelo ama ametoa.
Natoka Velo. Alafu sasa there is so many brands kama za hiyo Velo.
Wao wanasema nini? Velo kwanza unaona mtu kuna wengine wanaseti hata wanaweka huku juu na chini. Eh?
Alafu ameweka ile strength sijui ngapi.
Na avute shisha kwa club na kunywe tei.
Na bado ako straight.
Na akimbie kwa Mary Jane.
Bado amesimama.
Huyu kichwa yake sio mzuri. Na umeona sasa, which brings you to the hii story. Kwani wasee wanasifu drugs aje? Hii sherehe kwani imetufurahisha namna gani?
Sasa mbona zinasifiwa?
Sasa vijana wameanza kuingia kwa mama. Sasa umeona venye wasee wana dedi dedi. Wasee wanakufa, be serious.
Kwanza mimi hiyo story ya Kilimani mi kwanza.
Umeona huyo kijana amerushwa kutoka sijui floor gani huko juu. Amekuja amegonga chini mkia wenyewe.
Do you know how far 14th floor is?
Motherfucker.
14th floor. Thika as a town, sidhani kuna building imefika 14th floor unless hizi za affordable housing zinajengwa.
Hakuna.
Hakuna. The tallest one was MKU Chancellor's Tower or something, ama hiyo Alumni Plaza. Those are the tallest buildings. So uta imagine mtu amerushwa kutoka 14th floor.
Manze.
Hata unakufianga kwa hewa labda juu ya kupaniki.
Unakufaga before tuanguke. Manze roho hata inasimama. Alafu na imagine kama wewe ushaiota unaenda kuanguka. Unaota unaenda kuanguka mazee, unaamkaga. Wewe mwenyewe hiyo energy yenye unaamkaga nayo unajiambiaga wa. Yaani nilikuwa karibu kudedi mazee. Alafu unaamkaga saa zile unakaribia kuanguka hapo chini. Ukienda tu kufika hivi chini unaamka. Sasa imagine sasa ni actual. Huo chali mazee alirushwa kutoka huko juu.
Hiyo feeling just najaribu kuimagine. Kwanza kwa ndoto
Yaani alikuwa na
ako na a whole 14 floors.
vijana na wanajituma. 46 year old. Ni 46 ama ni 40?
Alikuwa 25 na 46 year old.
The chick is like 40.
DOP ilikuwa 25, 48 year
48.
48.
old.
48 year old.
Wazee, 48 year old, imagine.
Man. Lakini tunaweza taka pia hii story lazima nitadig deeper cause there has to be something.
48 years manze, huo chali anafanya nini na huo?
Watu ngoja ma investigation.
Manze mimi nikiwa imagine ukiwa 25 uko na mother wa 48, una nini hiyo unaweza kuwa ukimwambia yenye haja experience?
Kwa utamu. Utamu.
Nika yeah.
Sio unamshow. Yeye ndio anakushow.
Alafu nini mazee, tumeingia season yenye mazee there is a lot of deaths. Umeona venye wase wana dedi dedi, nini ina happen mazee? Hatuelewi mazee, we cannot comprehend. Huyu mwingine nini alifanya? Huyu wa kuna mavijana walikuwa sherehe.
Lakini
But kama sio CCTV, hao vijana wangekula kasembe ndani.
watu na ule pia ule jamaa tuliongelea, ule jamaa alianguka akacrawl. Huyo pia I think alidedi. Niona story kama hiyo alidedi.
Mazee.
Na in the long run mtajua tu ni nani ni mwizi kwa hiyo area yenyu.
Kama ni anawakulia mawife.
Lakini his kwa ndio 14th floor. He's not rest in peace.
Huyo mazee, sorry for that, lakini mazee huyo kijana amekufa kifo mbaya. Kuanguka kutoka huko juu hivi.
Yeah, moving on. Bado tuko kwa story za sherehe. Leo sherehe haziishi. Charisma ako na bra collection. Na mmesema zimefika ngapi?
Lakini nakwambia
Zilikuwa tu?
alikuwa anasema saa hizi ziko ati zilikuwa 400, then akapata I think extra 12 in his other car. So in total they are like 412, si ndio DOP? Kitu kama
Ni kitu kaa 412, I'm not sure. Yeah.
What?
kitu kama 412. Charisma, unafanya nini na bra 412?
Lakini hata si 412, hata 10. At any one time, what are you doing 10 bras as a man?
Mazee, alafu nilicheki picha, hiyo picha ni noma. Ako na size zote, ako na kingine kikubwa mazee, kingine hata unaweza jifunika usiku.
Hawezi.
Ujifunike kama nini.
Umenikumbusha picha yangu aliniambianga mimi sinanga taste.
Guy. Amefika mle zenye hana test.
Nilikuwa na sijui discussion ilikuwa ya nini. Alafu tukamwambia like mimi like I have a particular taste in women. Kaniambia mimi skirt tu.
Daka.
Nagonga zote.
Hao ndio wanapandisha hizo statistics za Nairobi.
Anything in a skirt.
Anything in a skirt.
Yeye anapita nayo ajali.
Huo ni msee dick driven mbaya.
Eh?
Hiyo ni kukuwa dick driven.
Cause uko like hata hiyo. Alafu kuna kami fulani. Sijui kama ni mzee anakula kaoga. Alafu anasema some men will eat anything.
Really? Yeah, manze siwezi. Hiyo manze unawezaje kuwa ati you can just take anything. Unawezaje chukua tu just anything? Hiyo siwezi kubali wewe. Hiyo manze. That's unaona pia maugonjwa unapata. Kuna dog fulani best yangu alikuwa ananishow manze. Kuna maugonjwa zingine mavijana wanakaa nazo hosi. Doki anakuuliza, hii sasa ulitoa wapi?
Hii potaku hivi hivi.
Hii sasa the fuck, where did you get this disease bro? Hii ugonjwa umetoa wapi?
Ugonjwa watu wa kitambo.
Ama ni kama ulienda ukakula ukadinya kicrocodile ama sijui ulifanya
Ni kama when was the last time ulisikia msee ako na kitu kama dysentery?
ni kama ulidinya kicrocodile mzee.
Eh?
What the fuck?
Lakini yeye amekuja na Kisonono Pro Max.
Doki mwenyewe anashtuka, anashangaa, fuck, sasa hii tutaanza kuitreat aje? Wanaanza kukurun matest ya venye wataweza kutreat hiyo shit 'cause
Alafu sasa we hawezi kutreat the disease, wana treat symptoms. Si unamwona kichwa, shika Panadol. Si unafanya nini?
'Cause kuna
UTI, shika hii. Nini nini? Unajipata na madawa kipako juu ya sherehe.
infection ingine alikuwa ananiambia unapata ati wasee wako na ma infection zingine mazee, yeye mwenyewe anajiuliza, wa hii kitu tulisoma kama form 1 kwa kikampu, sorry. Kama first year, kama first year.
Year one. Walisema year one.
Na mlipitia muda nakwambia hizi magonjwa ni za kitambo.
Hizi hazipatikanagi.
Hizi hata saa hii genetics mzee anaipata. Unashangaa huyu mzee alitoa lini? Uliitoa wapi?
Ni wapi kwa watu wanaenda kuokota hizi vitu?
Sasa ndio unashangaa, lakini ni wasee wana have sex vibaya sana. Wasee wamejiachilia huko na wa get protected. Ndoa ziliisha.
There's a hata niseme, okay, there's a topic ya Gen Z na millennials. Kuna wase create hiyo notion ya ati ya hatupatanangi, like tunakuwa hiyo disagreement. But mimi nakuanga na ile notion ya cap ya kutoka certain year hadi certain year. Nyinyi wote mnafaa kuwa mnasikizana. So hii cap kuna tabia tu zinafanana.
Kweli.
Juu mtu wa 1990 na mtu wa 1994 95 tabia ni the same.
The same tu. By the way.
Mtu wa 93 na mtu wa 97 98 tabia ni the same.
The same. The same tu.
Yeah. So usharati hapa nje cocktail, cocktail, cocktail.
Iko nika cocktail. Nikutingiziwa.
Sasa mi nataka pia mi nataka mtu ako na BBL.
Unataka BBL? Ulisikia ule dem akisema hako amekaa siku 10.
Hajaka hapana.
Matako
Okay, when I say haijakauka, it means ile mafuta walinieka kwa from enye iliharvestiwa from liposuction haijashikana vizuri na matako yenye ilikuwa hapo originally. Right now I'm in fifth week. Nilianza fifth week on Saturday. So just 2 week, hii wiki na next week after that I start sitting down.
Matako imewaka moto hivi. Rasa huwezi kaa down. Ati ushinde umelala na sijui ukifanya nini. Ndio matako ati ishikane.
Lakini naulizanga ni nini inafanyanga mademu wanaenda hizo ma cosmetic surgeries na ni mingi saa hii?
Ni urembo kwani? Ni urembo tu. Na zimekuwa saa hii ni mob. Hata nimeshindwa ku keep up.
Na kuna wengine by the
Kuna hadi ya kuvutwa mafuta, sijui kuna ya kufanywa nini.
sijui nasikia kitu, sijui liposuction ama sijui ni nini. Uko like
Ziko mob. By the way, niliona hata
si upige tu tizi.
na ukule mayai kama unataka kuongeza.
Lakini watu wanaanga hiyo patience.
Ni hiyo patience. Alafu watu wana try ku shida yenye iko ni kila mtu anatry kutafuta shortcut. Unataka kupata shortcut ya kupata mwili poa ni uende uwekwe hizo mashine.
Shortcut ya kukaa poa.
Unaona? Kila mtu anatafuta shortcut. Hiyo ndio shida.
Like una imagine mtu amekaa
Kwanza huyo dem alikuwa anasema na anachukua video akiwa amelala hivi. There is a video amelala hivi. Anachukua hiyo marasa zimewaka moto.
Nimeicheki. Anasema Kirerembe huku nyuma.
Ni kama venye ulikuwa unapigwa ka beating pale ukiwa raiba hapa nini. Umekosea, umechelewa kuingia chuo mazee, mnaambiwa unachelewa asubuhi, mnapatwa sijui nini, mnapigwa mazee the whole day mazee huwezi kaa chini, unakaa na side.
Na kuna baridi. Unakanga na side.
Unashinda hivi mazee juu ya venye umeekelewa rasa inawaka moto. Sasa hiyo ni kitu unaenda kujiekelea
Lakini mimi naona hii mambo mingi ya sijui BBL nini ni peer pressure na kuona how much wenye wako nazo, how much wana benefit from it.
sana. Ni what? So mi benefit yake ni nini isipokuwa kukaa poa?
Leo nikwambie, men, hii nao sadanganyana, men, we are the biggest destructors of society. Eh? Juu kama sio sisi na mahanjam zetu, madema walikuwa wanafanya vitu zingine huku. Ni upuuzi.
Sasa unasema nini? Unataka kusema ni sisi tunafanyaga?
Ni sisi tunasema sasa, kama wewe for example nikuulize, nikupatie option. Vera, acha nisiseme. But una get kile nasema. Like sisi ndio tumewapatia hiyo context ya by the way wanaume wanapenda marasa ama
Najua kuna marasa. So mademu anaenda wanasaka majeki, anaenda anaeka.
So wataenda aeke na ingia mboka.
Afurahishe maniga. Ni kweli hiyo nayo sikatai, lakini hiyo cost ya hiyo shughuli iko very high.
Inakuja na ina sio shughuli kote marasa.
Unajua uliona Vera akifanya sijui unveiling ya sijui zake za jeki.
Kulikuwa nayo.
Alikuwa anaonyesha zake hadi akaita wasee kapati hapo.
Sometime back. Lakini Kuna hata ndio ulikuwa naelekea.
Alafu unaona niggas ziko hapo. Mimi nilikuwa najiuliza niggas mnadu nini hapo hizo shughuli?
Unafanya nini kwa titi reveal?
Ni kama kitu ingine hii unpopular opinion. Baby shower si za wanaume.
Unaenda baby shower kama mwanaume kufanya nini?
Hizo ama nigga naonaga huko mmepostiwa mko kwa mababy shower za mabibi zenyu, mwache hiyo ufala. Man up. The fuck? Nigga.
Chameleka na bestin.
Hivi sasa ati baby. Ah, it's a boy nonsense. Fuck you. Motherfucker. Sipendagi hiyo nonsense by the way.
Tuliza, tuliza, tuliza hasira, tuliza hasira.
Hata baba mtoto hafai kuwa hapo. Hiyo inafaa kuwa shughuli ya wife na watu na madem wake na mabeste wake.
Na madema beshte wake.
Wewe unafaa kuwa huko unalewa huko ukikula nyama choma, ama unafaa kama ukunywa kipombe huko huko unafanya vitu zingine za maana. Juu ni weekend kama uko na shughuli nyingine. Kama sio hivyo, kama wao wako sherehe yao, ni endeni sherehe yenu ya maboys. Endeni park and chill huko mkakae na maniga. Wakimaliza.
Lakini baby showers by then ni ukweli. Baby showers wewe zamani unafanya nini baby shower?
Ati wazee wamevaa huko hadi wame dress up. Hadi wamevaa ati tulikuwa the fuck.
Actually inafaa kuwa surprise to the lady ati mabeshte wake wanafanya baby shower. Hufai kuwa in the plan. Whereas hata wewe hata hufai kujua ili happen.
Tuko na baby shower hadi wanafungua ka WhatsApp group.
Ati baby shower.
Yo, jaribu kuniadd kwa hizo takataka.
Ati tuchange baby shower.
Mimi bwana. Baby shower kwani basi kama ni wakitu ni kama venye nasemaga hivi. Bibi ukituletea tukuchangia harusi.
Changia harusi yangu, bibi ni wetu.
Ujue huyo ni wetu. Ukipanga laini jioni ya kupewa, hata sisi tuko hapo nyuma hivi.
Nakaa.
Tuko nyuma hivi tumepanga hivi. Kama huwezi afford kufanya harusi, wachana nayo, wacha kutusumbua hapa, tumejaa WhatsApp group. Tutachangia watu wenye wanaumia ama tutachangia harusi?
Alafu pia hapo pa ku afford, fanya harusi iko within your budget.
Hiyo budget.
Acha kuendea loan.
Okay, mimi hata nasemaga hivi, kuchanga haifai kufanywa ikae ni kaa tunafaa kuchanga, inafaa kuwa ni willingness ya msee.
Yeah.
Get? Nafanya harusi guys, niko na budget hii do. Wacha kushinda ukitusumbua sumbua.
Lakini swali yangu ni, mbona kuna budget na una do? Budget for something you can afford.
But sasa unajua hizi mawedo mingi hata si za wenye wanafanya, ni za wazazi wao ama ni za peer pressure za nonsense. Unaget? Na unapata buda, hiyo do tuna sasa wacha nikuulize, saa hii tuko na wase wenye ni wagonjwa, tunachangia msee mwenye ako mgonjwa ama tunachangia mtu mwenye aende akasikie poa?
Mgonjwa akipona.
Wacha kwanza tung'ang'ane na mgonjwa. Huyu wa kwenda kusikia poa, wewe kaa kando kwanza. Hii kusikia poa yako wewe, wachana na sisi.
Mambo ni pulai.
Hiyo story hainibambaki at all by the way.
Lakini mimi by the way, hiyo story ya harusi tunapata tuiongelea whole episode.
Mimi najua sasa mimi si believe.
It's a whole topic because mimi sielewangi.
Mimi si believe.
Kuna vitu sielewangi.
Si mimi kwanza si believe in wedding.
Kuna mtu alisema
Mimi si believe in wedding.
quote and quote. Rono, ni Rono alisema harusi bamba mafala.
Ronald.
I feel like marriage hubamba mafala. Like, no, and no, it's not like that. It's just ndivyo.
Harusi ni mababana. Ndoa.
Awards.
Alikuwa anasema ndoa.
Ndo bamba mafala. Lakini wewe madam alileta controversy mbaya.
Hiyo ilileta controversy. Lakini mimi nilikuwa nasema mwenye alisikia uchungu ameguzwa.
Anajua, wanajua.
Ameguzwa. 'Cause okay, sisemi ni mbaya. Okay, kwa wenye imework ni sawa.
Kama imewaka ni sawa.
Sawa, well and good. Lakini sasa shida ni mingi haziwork. Alafu kuna kuwaga na hii perspective ya wase wenye wako in marriage. Ya watu wenye hawako married, hawako serious. Ni kama hawako serious na life.
Mimi kwanza kuna kitu nasemanga by the way.
Ni kama wewe bado, ni kama bado kuna mahali hujafika wewe mimi najambia
Kama ni rafiki yangu, eh? Unasikia? Kama ni rafiki yangu, alafu happen wewe this week ama next week.
anakukata ovyo ovyo.
Hapana, siku cut off, but usianze kuni advise mambo ya ndoa. Wewe si umeoa, wewe kaka umeolewa.
Ati siku hizi bro unakunywa sana.
Ati yo sijui nini, ati nafanyagwa hivi
Siku hizi unakunywa sana. Na mmekuwa mkikunywa na nani? Motherfucker, tumekuwa tukikunywa na wewe.
Sasa ameanza kupata morals.
Sasa all of a sudden sasa uko na morals na standard.
Ah, ah, ah.
Ati nakunywa sana. Ni liver yako na kukunyia cha ujinga.
Buda hii ni make. Ndoa lakini mimi
Naona hapo aliwarushia. Mi hata nilifurahia sana.
hapo
Hiyo clip kwanza anakuwa akisema hivyo. Alafu before aiseme uko expect atasema hivyo.
lakini hata nikuulize, hata wewe, hata zile ndoa zote ziko huku nje zenye tunajua hata za maceleb, isipokuwa ni hiyo mbwembe tunaonanga huku nje ya ati yo wako this place, wako this place.
Anakuwa akiongea alafu anasema I don't.
Do you know what happens behind closed doors? Mimi I know a gospel artist Wa Kenya na ni mtu ako na jina kubwa sana. Bibi yake ni mlevi chakari. Anakuanga huku nje na maninja wengine.
Maninja.
Lakini sasa si mali si ni yako.
Si uliamua hivyo. Si wewe ndio uliamua.
Si uliamua hivyo.
Mbogi inakumaintainia tu.
Mbogi itakumaintainia tu.
Inakupimia oil.
Sipandi.
Mbogi.
Sipandi.
Wewe ukinyete ha.
Anasema ah, atiri na mono.
Kako sawa kanaweza enda enda. Unajua venye unataka umepeleka kamoti kwa wewe kuna mwambia saa hizo pengine huna maganji. Unajiambia hii moti unamwambia sasa tunaweza fanyaje? Itafika. Hivyo ndio
Kabia ketasa jibreki hii. Tone kari yao kinya.
tuone kama katafika, tuone kama
Kana jisukuma kidogo tu mali.
bora ifike nyumbani. Sasa kijana wenyu wa mama
Na tuache kumvuta hivyo for now.
sivyo ndio wanaitwa kijana wa mama.
Though na nimeona mama na jamaa fulani.
By the way, kuna rumors
Nimeona mama na another guy.
ati ni kama ametokwa na mama. Na si juzi walituambia ako na ball. Ama hukuona?
Si maybe walitoa.
So kumbuka wajuzi walikuwa wamesema kitu kama hiyo, ako na ball.
Kulikuwa na hiyo story.
Sasa apparently wana beef Mad G na Patello wana beef vi serious. So nakumbuka kitambo walikuwa in the same group, Wakudumu Watadumu.
Wakudumu watadumu something.
So wana beef about the group. So, sasa nani anasema, Patello anasema nani Mad G ni snitch.
Alisnitch nini exactly?
Hata vitu nashangaa.
Na hata alimsnitch kwa nani? Unajua kuna point ya umesnitchiwa kwa nani, umesnitch nini?
Sasa anasema Mad G ni snitch.
Yeah.
Then at the same time kuna msee anaitwa Gwash. Ndio kumbuka kabisa ilikuwa inaitwa Gwash, Fat Boy.
Fat boy.
Gwash, sasa tusitupiane mdomo, sawa? Ona nani content unapiga na mimi, si ndio? Tufanye tu aje. Tutafute arena tupigane mavidevu, sawa? Ni mambo ya kutupiana mdomo. Aiyo korei, siwe ni mbuda. Tafute arena.
Gwash naye ameambia Patello, we kama ni mwanaume tupatane wapi? Celebrity Fight Night.
Patello, kijana mdogo, naona umerespond, umesema unaweza nifanya kiwete. Ndugu yangu, kuna kitu inaitwa celebrity fights. Na nakwambiaje, Mokalize, we banja na Barak Jacuzzi afanye mambo yake. Usione simba amenyeshewa ukadhani ni paka, ndugu yangu.
Amemtishia. Amemwambia hiyo kelele, I think wamekuwa wakibeef, amemwambia hiyo kelele, hiyo kelele tuko nayo hapa kwa mtandao tuweke kando, tupatane tukunjiane ngumi, tupatane.
Kila mtu akuja na mamblie. Tujue nani mnoma.
By the
Na kuna pia this guy alikuwa anaitwa nani? Ndio sijui nimesahau jina yake. Lakini yeye think ana beef na Toxic. Simkumbuki jina vizuri, no, sijui Hakim or something.
Anamchallenge.
Na ametoa I think diss track tatu, sijui sikumbuki jina yake exactly.
Anataka kupita. By the hiyo kitu ni interesting.
Huyo ni Baby Hakim wa Waku Music.
Yeah, that guy.
Wa Waku, huyo Waku.
Bibi Hakim, yeah.
Hata hiyo sasa ni ile beef ya Waku Music. Sasa yeye ni ameichikia, ameichukua personal.
Ame extend. Three songs down the line. Mtu nani Toxic hatikiki haja haendi studio.
Atingiki. Hizo ma celeb fight night unaweza taka kuona kama celeb yupi na yupi wakipigana versus ile vako kama ya MK, kama ile ya MK sijui side vita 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 hiyo boxing celebrity fight nights.
Versus ngoja, versus ama vita.
Kama venye hii kulikuwa ya Barak Jacuzzi na Lumu.
Hata niseme at least watu wanaona ni kama
Lumu alipigwa aje na Barak Jacuzzi? Lakini Barak alikuwa amepiga zoezi, alikuwa amepiga zoezi serious.
yeah. Niliwatch hizo ma clip clip.
I think Lumu, mimi naonaga Lumu alipuuza sana Barak. Barak alikuwa amepiga zoezi sana. Juu alipigwa wazee.
Alafu unajua kuna kitu moja watu hawaelewi about Barak.
Alipigwa
Barak ni ule msee mwenye hata akisema ukimwambia ni hivi ni hivi, like ataingia ata invest into that.
Anaekelea. Jamaa hadi aliongeza mwili, alikuwa nilicheki behind the scenes za hiyo nini ni kali sana.
Bana aligain hadi weight nini eh. Ni mzee anaonga like akili yake akifix pali.
Aliingiza mwili nini?
Aha, katasonga.
Mimi naweza taka kuona John C side na Octopizzo side.
Katasonga.
Ah, hiyo ni one sided.
Unaona nani atashinda?
Jones, of course.
Atamuosha.
Okay, inaweza kuwa, you never know.
Unataka kusema mse body ndogo hawezi piga mtu wa mwili kubwa?
Na inaweza au mtu anaweza kama na matatu. Anaweza. Si tunasema inaweza kuwa pia
Nani mwingine? Nipatie example yako wewe.
Toxic na Patello.
Patello atapigwa. Patello kwanza ni aache pombe.
Eh? Toxic na Patello. Hiyo inaweza kuwa vita moja awesome.
Patello akiacha tei anaweza fight, lakini hiyo tei anakunywa buda. Nilimuona video venye anatembea tembea mazee. Wameitwa show. Wameitwa show. Wakama wapige mbwembwe zao as usual yeye na wife yake. Akafika gig kuzima.
Wow. But kuna history ya celebrities kuitwa show. Either unakuja ukiwa too drunk ama unakuja na mbogi. Wakadinali had a thing like that.
Watu
Wanaitwa show, but hawa sasa bado pull up na crowd.
Wakuja squad.
Wanaambianga producer yao jipange, tunakuja mbogi.
Wow, inakuwa gani hivyo? Niliona hata juzi walikuwa sijui ni Meru ama wapi. Waliingia tu the same way, squad kubwa hivi. As usual entourage yao. Na hiyo ni kitu tumezoea na wasanii. Si wao wa kwanza, ni kitu imezoewa hata time ya Stato ya kina 50 Cent, nani.
Yeah. Una pull up na wasee 30.
NWA walikuwa wana move na masses, hata Pac mwenyewe alikuwa anatokea. Ndizo beef zilikuwa major hivyo. Zilikuwa ni juu ya gangs. Unajua presence yako ni ile mbogi unaweza pull.
Ukishow tuna show.
Wrong red, unacheki? Ile squad unaweza pull up, hiyo ndio hiyo sasa, hiyo ndio nini no.
Lakini hizi beef na venye tu nilikuwa nakwambia, hizi beef ziko poa sana for the industry.
Which reminds me, kuna documentary ya Netflix inatoka ya Mr.
For the industry.
P Diddy, Mr. Sean Combs.
We have to find somebody that'll work with us that has dealt in the dirtiest of dirty business. We're losing.
Combs.
Ni trailer.
Inataka trailer imetoka.
Haijatoka.
Trailer imetoka.
Nimeona trailer.
Sasa inafaa itoke. Diddy akiwa jela alikuwa amesema isitoke. Ati anataka kusue Netflix for hiyo shit fulani. Watu wake wenye wako huko, malaya wake. 50 anasema lazima itoke.
Alafu unajua 50, hey, alafu ikifika ni production 50 abahatishangi.
Na unajua 50 has always had the biggest beef. 50 is a motherfucking beast. I swear.
Abahatishangi.
50 Cent ni visionary. I can tell you for a fact.
Tunaelekea kuona power Diddy mode.
Ah, god damn it. Mazee nakwambia hawa wasee.
Yeah.
Ile production level yenye wameekelea, niliona wamedirect yeye na dem fulani. Niko na watch hiyo nini, hiyo behind the scenes hizo wamezirelease. Hiyo documentary itakuwa noma. Unajua it's a documentary series, so probably watatuwekea in parts ama watatuwekea the whole
Nizileta maybe in three parts ama two parts.
Two parts, something like that. But 50 anatuambia hiyo ni a must watch na anasema lazima itoke before Chrissy.
Numbers. Tumse, hey, ogopa, ogopa. Kama nani kwa amemsare, Jarula amemsare.
Sasa sikia, sasa the best thing ni nini? 50 nani naitwaje? P Diddy kuna ka video kameleak akiwa jela akicuddle kaniga wanashikana tu.
Akiwa jela
There is a video TMZ wameitoa. Ameshika ako mazee amezeeka mazee is in grey hair all over.
yeah.
Then anakarika anakadol some nigga hapo hivyo, wako wase watatu sijui nikawa wanaguzana.
Place amesimama nje na ameshikilia basket nini ameshikilia kibodi cha basketball, alafu jamaa amemshika hivi.
Alafu kwanza caption ati "Diddy found again in a compromising situation."
Watu lazima kila mtu mambo yake.
Bro, mi hata haikuwagi about the videos, inakuwaga about the caption. But sasa sijui nani huandika hizo caption. Eh?
No, wase uko ready for fire.
Pale tu tunaona ati sijui nani brought Kenyans together. Sasa hizo ni tu notes twake tume.
Na ile na kuna ingine ya kuna hii caption nyingine ya so and so giving Kenyan men sleepless nights.
Me I'm like, ati tumeletwa pamoja.
Like very unnecessary.
Hata unataka kuona ni nini wanaume hawalali huku.
Alafu unaenda unapata ni picha za Mungai Eve na amevaa nguo.
Umevaa nguo. Ati unites Kenyans together. Unashangaa, hey.
Wase wenye uchora hizo ma caption, sijui wanakuwa wamepangia life nini.
Nudes ziongezwe kwa symbol of national unity.
Hapo umeongea ukweli.
Ama ni kweli wewe. Ziongezwe, I think, eh?
Pale kwa national flags, sijui nini nini. Nudes.
Zinaleta Wakenya pamoja.
Together one people at a time.
Manze umekaa hivi unapata Telegram yako, alafu manze mi sielewagi venye nudes ziu leak ziuenda teke. Bro, kitu inaweza kuwa ni dakika like 2 minutes ago. Buda imeenda.
Faster, faster, faster.
Imeenda kuenda kabisa imeenda. Sasa nikuulize wewe before we end to the next topic. This is a very crucial
Question.
question.
Yeah.
Sasa tuseme wewe upatikane ka sex tape kako huko nje.
Yeah. Yeah.
Majamaa wakuja wakwambie ni aje, tumekupata hapa manzee. Huyu ni wewe, sijui ulikuwa na kidem fulani nini nini. Usikuwe serious hivyo buda.
Ah, nasikiza. Wewe unajua si ponzi panic. Uliza ka bring it on.
Usipanic. Sasa umepatwa na kidem, umerekodiwa sex tape yako imetoka. Sasa hawa wasee wanastry kuku extort money, wanakwambia tutaiachilia Monday saa 4 kama venye ka movie kwa uachiliwa nini ama tutaileak kila mahali. Wewe hizo hata kama wewe ni public figure, si ndio? Unaweza walipa wasitoe ama
Kamera nauliza mmeitoa wapi saa ngapi nione.
hata wewe unataka kuwatch.
Kuna kitu nilikwambia? Hakuna kitu kama bad publicity. Kasonge.
Nudes zako zikatoka unaweza huwezi ogopa.
Isonge. Kwani cream alienda si yako?
Uko tu sawa? Ako.
Exactly. Eh.
Kai hata mimi siwezi ogopa.
Usiwailipa.
Yo, huwezi kubalia extortion.
Unalipa nini? Acha kadunde.
Uextortiwe hapo wakwambie wewe ukikosa tutakuweka huko.
Acha mwambie kitu. Unaona wase ku extort. The minute umeonyesha utatoa hiyo do.
Utatoa hiyo do.
Eh?
Wataishi kukuitisha hiyo kazi.
Watashikuitisha do wakisema like every few months. Ah bro, unakumbuka tuko na ile mali yako? Sifanye kitu.
Weka rusha kitu.
Kwani utawapatia hadi lini?
By the way, lakini naye ni ukweli.
Leak.
Wachilia hata kama
Telegram nitasubscribe hadi.
Mazee nilikuwa na watch interview ya Cream akisema hiyo story yake, ndio nakuuliza.
Eh? Itakuletea some bad shit hiyo time.
Alikuwa anasema alikuwa anajua he knew even the time that inareleasiwa. Alikuwa anajua. Akaambia close friends, akawaambia hey, leo katanuka.
Kuna kitu itafanyika.
So came from a gig in Kisumu, then I just got this text like, yo, it's going down. So I told my boys, my very close boys, that you, like, fam, especially some DJs who we're very close with, I told them, but then Monday kananuka.
Katanuka. Mazee kanyang'anywa hadi tenje juu ya ndio usianze kurespond. Na pia usione mazee comments za wasee juu mazee comment sections za juu huko ndio vita inakuwa. Vita inakuwa kwa comment section mazee. Sa yeye alikuwa anajua the whole shit. Alafu sasa unajua hata he repeat video msee. Unaweza prefer gani, picha ama video?
Zikam zote.
Yeah.
Faster.
Kwa tuko na video screenshot.
Naulizanga hadi nilikuwa nimekaaje?
Karibu akwambia hiyo note ilikuwa inafanywa na angle gani? Hata ilishotiwa na kamera nini?
Hadi niulize kuna mahali nafaa kuimprove.
Ilikuwa
Juu sasa si mko na hiyo video, si mtoe. Eh?
Tulikuwa hadi na close up yako vizuri, close up nini? But madem wenye hufanya hivyo wanakuwaga hiyo ni ufala by the way. Hiyo kitu si poa. Kama ya Boutross ulicheki venye mazee. Na unaona exactly, by the way hakuna mahali utaenda.
Hakuna mahali utaenda.
Alafu by the way pia
The worst that can happen, kama maybe ulikuwa na two deals, kuna tonye utapoteza juu ya hiyo bad publicity.
tutachomeka.
And mimi nasemanga kama ilikuwa kupotea, itapotea.
Life goes on.
You move on with your life. Deals always come. Mungu mbele.
Walai. Kama uliweza kupata hiyo utapata ingine.
Utapata tu ingine.
Inakuwaga hivyo. Hiyo nani?
Si cream bado, cream ako nje na unamsianga tu ako sijui yako. Ana thrive.
Bado anapiga mashow zake. But hata niliona ameproduce ngoma. He has a new song.
Hey, hapo sijafika, nitaangalia.
Bado anafanya production.
Talking of switching topics. Somali kids. Some Somali kids, you see wote.
Tena.
Kuna mwingine, hey, nimeonyeshwa na DOP leo bana, amegongwa na gari kioi.
Akivuka wakifanya hizi ma TikTok.
Akifanya TikTok challenge kwa ilikuwa highway ama ilikuwa nini?
Nika ni
Na huyo venye amegongwa. Sidhani amebaki.
Mazee unajua amegongwa Huyo anaweza kuwa na multiple fractures.
Na ule mwingine pia, ule mwingine alidedi.
Hiyo mwenye amegongwa. Huyo sijasikia story yake by the way. Sijaifuatilia tangu hiyo. Hiyo video hata niliona mimi nikasi. Yeah. Mimi unajua mimi sipendi kuona damu mimi. Mimi damu anywhere there is blood.
Mimi nakuwa mimi niko like mbona like highway ama place kuna azina busy road.
Na hizi TikTok challenge, ma challenge wanafanya hizi ma TikTok challenge wanadu.
Unafanya nini kwa barabara? See, there's so many ways to create a challenge. Sasa unaonyeshana venye wewe ni Superman.
Venyewe ni Superman. Unajua sasa alafu hizi views, kwani hizi views zinatusumbuaje akili? My God.
Social media.
Ndio piga uto tu views tu unafanya vitu reckless hivyo. Sasa kama huyo aligongwa for no fucking reason.
Wale msee anaweza kuwa amededi. Vile aligongwa, aligongwa.
Alafu unajua aligongwa kutoka na mwili yote hivi like the whole part hivi.
Alifly literally, like atafly kama kutoka hapa hadi ka distance.
Bute kama kushuka hapa tukishuka stairs hapa utegwe hivi uanguke mazee unaugua wiki 3, unaumwa mgongo.
Na uzee yetu.
Saa hii kwa hata fanya makosa hivi uanguke tu hapa ukishuka hapa stairs mazee unaumwa mwili kaa siku 3.
Flat 21 days.
Mimi tangu nipigwe na uwezi bado huku sijapona bado nasikia uchungu. Bado kuna venye siwezi kula hata mahindi kaa choma. Haya. Alafu niambia tu kongo hivyo na moti. Hata hiyo speed hiyo gari hai.
Sasa kupata sasa tena nikupatie ka story. Sometime back ilikuwa 2018. Tumetoka job, tuko na beshte yangu. Hiyo time nilikuwa naishi somewhere Thika Road. Tukasema tuende Dunda. Where else to go? La Viva.
Very fast.
So unajua venye the superhighway inakaa. Hapa penye sasa hii siku kulikuwa na kajam ile pande ya kwenda tao. But sasa sisi tunaenda tunakuja towards Thika, so tunashuka. Dere I think alisema aliona kuna jam, akadecide atoke kwa highway.
Kwa highway.
So unajua venye wana dropping hapo.
Wanakuwekaga hapo kando.
Tukashuka.
Mwingie service lane sasa.
Sasa tuingie tutembe tuvuke service lane mguu tupande juu.
Upande.
Hapo tu service lane. Na kuna matatu wrong side.
Imekuja kihuti.
Aka wrong side. Aligongea hapa. Nile kuanguka kama 20 meters away. Sasa si akashukisha. Kumbe sasa alikuwa na cross hapo ndio ende vuke pale chini arudi highway kwenda Nairobi. Sasa akashukisha kila msee. Sasa asha panic, amegonga mtu. Akaingia hapo inaitwaje? Akaingia hapo La Viva, akageuka. Sisi hao Ruiru Hosi. Nikaenda nikapigwa mic 3 nini?
Na CT scan.
Masiti maska kila kitu. Nikaonekana niko sawa. Lakini huyu msee bado ako worried juu so unajua kuna complications zote zinakujanga baadaye.
Ako worried bado. Alafu naona unaweza enda.
Ni msee ni safety saa story. Sasa ndio ujue tulikuwa watu kiu.
Mlikuwa wa mnyota.
Tulikuwa moja. Hii siku huyu dereva akaniuliza sasa tukiwa na beshte yangu, sasa hii story aje? Sasa nadhani nitamwambia story ya nini. Sasa nikamwambia for one nitahitaji kwenda kuangaliwa OC ingine, si hapa, hii ni public hospital.
Ya
Nitahitaji kwenda kuangaliwa nionekane kama niko sawa 100.
Uko best.
Na nikapewa mapainkiller hapo nini nini nini. Huyu dereva akatoa akanipatia akaniguzisha kenye aliniguzisha. Alafu akatuuliza niweke wapi? Nilimwambia lopo hivyo tuko care.
Hapo hapo.
Rudishe hapo hapo.
Unagonga mkivuka kuingia club.
Tulirudishwa hadi La Viva. Na ilikuwa mapema, ilikuwa saa 5:30 hapo.
Saa hiyo kwanza ndio sherehe sasa inaanza kunini mbwembwe ndio saa hizo.
Sasa ndio sasa kuna shika. Tukapanda nini sherehe. Alafu sasa 2 days later nika make sure sasa nimeenda.
Umeenda hosi poa kuangaliwa.
Nikaenda nikaangalia nikaonekana niko sawa. Nikamaliza tu painkiller toa mimi na story, life moved on.
Manze ma CT scan hizo mnakupata ma concussion hizo ndio zinakuwa the worst thing manze. Lazima uangaliwe poa.
No.
Ama ukuwe marehemu mwenda zake.
Bahati hapa na new mom.
Bahati, Bahati, my God Jesus. Sasa nini tena? Akona mama mwingine ama ni mama sasa? Unajua kuna mama, kuna mama ama ni mama.
Maana kubwa kwangu mami ndio nakuimbia mama. Sasa apparently huyu anasema alimwachanga kwa children's home.
But mimi I'm thinking, kuna ngoma inatoka, hata tungoje tuone.
Ah, hiyo ni ngoma, hiyo ni ngoma.
Kuna ngoma nayo inatoka.
Hiyo ni advert anatupigia advert.
Bahati ni mtu wetu, so tunajua mikakati.
Tulimzoea. Basi tangu anze
Mikakati yake tunaijua.
Bahati alikuwa tu sawa until akaanza kuvaa ngoza za madem. Hapo ndio alichizi. The minute hiyo
Kwanza nimekumbuka kwa certain discussion kuna mtu alisema ati Bahati jibaia baba.
bro, wacha tupaint hii picture. Wacha nikuelezee how you paint this picture, eh. Bahati, hiyo video ilikuwa imetrend aje, anavaa ngodha za wife yake, si ndio? Madhong. Bro, ndio ufike point ya kuvaa ngodha ya dem.
Umeanza kuzivaa privately.
Umeanza kuzivaa privately chini ya maji, umekuwa ukizivaa mkiwa na yeye bedroom, unamuuliza, "Babe, nakaaje nako?"
Testing, testing, testing.
Sasa umevaa kingodha kia dem, eh? Kithong. Eh? So ni kumaanisha umeifanya so much, umekuwa comfortable sasa for the camera ndio uweze kupiga, ndio selfies ianze kukua trendy.
Umekuwa comfortable for the camera.
Unajikumbuka kitambo, kitambo ilikuwa hata vibaya, you could not tokea hivi and piga msee kapicha hivi. Ilikuwa wasee hata wanakuletea ngori, kwa nini unatupiga picha wewe nini, unaona? Then pictures zikakuja kutrend, si unaona, ikakuwa a thing.
But anyway, kama mimi nasemanga kama ako comfortable hivyo. Yaani mambo yake.
Sasa amekuwa comfortable kabisa, yani anaweza tokea kwa nini, kwa kamera, arecord atuoneshe akivaa. Unajua what it takes kufika hapo? You must be nuts. Lazima ukuwe chizi.
Tembo 254 in the building.
Vision the entertainer, they can the building, you know how to do.
Hey, Gatuash background.